Pita pita tukikusanya maoni ya watu mbalimbali kuhusiana na mechi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Namungo. Hapa nipo na Blaza, yeye ataenda kujitambulisha majina yake. Kwa hiyo tutaka kujua maoni yake yeye kuhusu mechi ya Simba Sports Club. Blaza, mambo vipi?
Bwana poa, mambo vipi?
Fresh. Vipi maoni yako kuelekea mechi ya Simba Sports Club dhidi ya Namungo?
Bwana, kwanza mimi ni mchezaji wa zamani wa Yanga B. Kutoka Yanga B nikaenda Zanzibar nikacheza ligi kuu ya Zanzibar. Maoni yangu kati ya Simba na Namungo, matokeo yatakuwa ni vile vile magumu, kwamba Simba wanaweza wakafungwa au wakatoa draw. Yaani hiyo ndo maoni yangu. Ujue Simba hivi sasa kusema ukweli inachezeshwa na mchezaji mmoja tu ambaye ni Chama. Yaani Simba ina mapungufu ya wachezaji wawili tu kati ya striker na namba 6, na Simba inachezeshwa hivi sasa, sio itachezeshwa, inachezeshwa na mfumo wa Chama. Yaani Mgunda anasaidiwa na Chama, na Chama akiwa hayupo umuone Mgunda, unaiona Simba ile ambayo yani ya kudanki danki. Unajua kudanki danki yani matokeo yale ambayo ya mshabiki yani anakaa matokeo hana moja kwa moja matokeo, na Simba wanaweza tena wakatoa draw na wasifanya mchezo wanafungwa. Hiyo utanitafuta ndugu yangu, hiyo ninakwambia ukweli ambao kutoka
Simba ametoa taarifa kwamba Peter Banda na Israel Patrick Mwenda kwamba watakosekana kwa muda fulani, kwa muda wa miezi miwili. Kwa je, Peter Banda pengo lake litaonekana au Okrah na Sakho wataweza kuliziba hilo pengo?
Pengo la Peter Banda haliwezi kuonekana, lakini pengo la Chama ndo linaonekana pale Simba, lakini pengo la huyo Peter Banda wala haliwezi kuonekana. Pengo linaloonekana ni la mchezaji mmoja ambaye anaitwa Chama, na ndiyo mchezaji ambaye anaichezesha timu ya Simba kwa sasa. Yaani Mgunda bila Chama hakuna mpira, na hayo hayo ninayokuambia ndo ilivyo kwa hivi sasa.
Oh, boli itatembea.
Yaani boli yenyewe kutembea, ndo nakwambia boli kutembea kwa Simba tena hamna kutembea kwa boli. Yaani kutembea kwa boli kwa Simba hakuna kwa hivi sasa, labda arudi Chama na ndo utaona boli itatembea, lakini asiporudi Chama Simba kwa kweli itakuwa ni utata wa kufunga magoli. Yaani mchezaji labda afunge kwa uwezo wake binafsi, sio kwa timu nzima kucheza kwa mfumo wa timu. Yaani kwa mfumo hivi sasa timu inacheza kwa mfumo wa Chama.
Lakini tukirudi nyuma mechi ya EF tunaona Simba sio kwamba wamecheza vibaya, wamecheza vizuri. Hata ku create nafasi wana create, lakini tu ile opportunity ya kuweza kuzitumia zile nafasi wanakuwa wanakosa. Kwa mfano pale katikati anaanza kucheza Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin, akacheza na Mkude. Nafasi wanatengeneza, lakini sasa kwenye kuzitumia kwa wewe unapata ujasiri gani wa kusema kwamba Simba matokeo kwao yatakuwa mabaya sana kwa sababu ya kumkosa Chama? Wakati tunaona mechi ya Singida walidraw, mechi ya EF wameshinda, katika mechi mbili wamedraw moja, wameshinda moja.
Naweza nikukuelezea kiufupi, yani kwa ujuaji wangu mimi ni kwamba Chama ndo anatuliza mpira, ni Chama ndo kama injini. Unaweza ukawasha starter, starter ni kama timu nzima. Yaani unawasha starter gari liondoke, lakini injini ndo inaunguruma kwa kila muda, inatembeza, yani inatembeleza ile gari yenyewe. Kwa hiyo kuna matairi, sijui kuna nini, kila kitu umeona, lakini injini yenyewe iwe ni nzuri. Kwa hiyo injini ya Simba hivi sasa ni Chama. Yaani Chama ndo anaweza kupokea mpira kwa Kanouté, Chama anaweza kupokea mpira sijui kwa Sakho, lakini yeye ndo anaweza kutuliza ile timu ili iweze kupata matokeo mazuri, iweze kutoa pasi, iweze kuchukua. Umeona Chama akichukua mpira anatoa pasi, anauchukua, anaituliza ile timu nzima pale katikati. Na ndio maana unakuta anakuambia kwamba Chama ndiyo injini ya Simba kwa sasa.
Na je, katika kuwania ubingwa wa NBC Premier League unaiona nafasi ya Simba kuchukua ubingwa au ni bado sana?
Nafasi ya kuchukua ubingwa kwa Simba ipo, nafasi ya kuchukua ubingwa kwa Yanga ipo, nafasi ya kuchukua ubingwa kwa Azamu ipo, katika hizo timu tatu. Kwa hivi sasa ni ukaribu sana ukasema nani anachukua ubingwa, kwa sababu yoyote anaweza hapa akakosea, lakini kiukweli nakwambia lazima Chama ataporudi utaiona Simba ya tofauti tena, inarudi tena kwenye zile nguvu zake.
Kwa hiyo Simba bila Chama inateseka sana.
Nasema Simba bila Chama inateseka, hilo ni kweli. Simba wajitahidi kutafuta namba 9, Simba wajitahidi kutafuta namba 6. Hata Kanouté ni mkata umeme wa rafu. Kanouté sio mchezeshaji wa timu. Kanouté ni mkata umeme. Aye, ni timu ikiwa imeshinda, Kanouté yeye ndo ana uwezo wa kuzuia ili timu isiweze kurudishwa magoli.
Asante.
Asante sana.
You are watching DSJ TV, the Courage Television.